Katika hali isiyokuwa ya kawaida, maafisa wa ardhi wa halmashauri ya manispaa ya Ilemela mkoani Mwanza wamepima na kugawa kiwanja cha makazi katikati ya barabara inayounganisha mitaa ya Buzuruga Kaskazini na Nyambiti. Hatua hiyo imelalamikiwa na viongozi wa mtaa wa Buzuruga Kaskazini ambao wameiomba serikali kuingilia kati ili kumaliza mgogoro huo ambao umesababisha hali ya sintofahamu miongoni mwa wakazi wa mitaa hiyo kwa zaidi ya miaka 10 sasa. Amicus Butunga kutoka Mwanza ametuandalia taarifa zaidi.
Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Huu ni msemo wa wahenga ambao umejidhihirisha katika mtaa wa Buzuruga Kaskazini mjini Mwanza baada ya maafisa ardhi wa manispaa ya Ilemela kupima kiwanja cha makazi katika barabara inayounganisha mtaa huo na Nyambiti. Hatua ya manispaa ya Ilemela ya kupima na kugawa kiwanja kilichoko katika barabara imewalazimu viongozi wa mtaa wa Buzuruga Kaskazini kupaza sauti zao.
Na eneo hili ambalo tupo hapa ni eneo ambalo ni korongo, tumeliziba. Baada ya kuziba, tukakubaliana kama wanajamii, watu wa ng'ambo ile ya kule wanapita, watu sisi majirani tunapita, na kila shida inayotokea watu wote hii ndio njia kuu wanayopitia watu wanaokwenda kule juu.
Kwa hiyo sisi tunaona huu ni uonevu kabisa wanaotaka kuufanya jiji. Vinginevyo watuonyeshe njia, kwa sababu huku mlimani ukiangalia hizi sehemu za juu kuna watu wengi sana wanaishi huku. Sasa watapita wapi? Sehemu ya kupita ni hii tu peke yako, na inahudumia karibu wananchi 1000 wanaokaa kwenye mlima huu.
Abed Bebwa ni mwenyekiti wa mtaa wa Buzuruga Kaskazini na Athmani Matula ni mmoja wa wakazi wa mtaa huo.
Sisi kilio chetu ni kwamba hili korongo lilizibwa na wananchi kwa ajili ya kupata barabara ya kwenda kwenye maeneo yao. Kwa hiyo kilio chetu kikubwa ni kwamba wananchi wa eneo hili waachiwe hii barabara walioitengeneza kwa nguvu zao ili waendelee kuitumia.
Kwa sababu wakishaziba hapa tutapata eneo gani, tutapitishwa wapi? Kwa sababu watu wote tuli wengi tunategemea hii njia. Watu wanakufa njia hii, wala kila kitu, mgonjwa hospitali, akina mama wanaoenda kujifungua ni njia hii hii.
Hali ikiwa ni ya sintofahamu, wakazi wa mtaa wa Buzuruga Kaskazini wamemwomba waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi William Lukuvi kuingilia kati mgogoro huo uliodumu kwa zaidi ya miaka 10 sasa.
Alichokifanya Mheshimiwa Waziri Lukuvi bado linaendelea, na tunakuomba urudi kwa mara ya pili uje umalize hili tatizo jiji letu la Mwanza, kwa sababu inavyoonekana watu wa halmashauri ni jeuri.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa manispaa ya Ilemela John Wanga, katika mazungumzo yake nami kwa njia ya simu, amekana kulitambua suala hilo na kuutaka uongozi wa mtaa wa Buzuruga Kaskazini kuwasilisha malalamiko yao ofisini kwake kwa ufumbuzi zaidi. Amicus Butunga, TBC Mwanza.